Wafanyabiashara wamekuwa wakinipigia simu, diwani, tunakamatwa huku nini, hatuna leseni za biashara. Sasa wengine nawapigia wenzangu wa manispaa, kulikoni? Mwingine anasema diwani, mimi nauza lakini wanataka leseni ya biashara, likoje? Kwa hiyo nikaona hii ni changamoto. Lakini diwani, kuna operation ya TRA huku, mimi nauza tu na mchele mfuko mmoja, jengo langu dogo, wamekuja kunifungia na makufuri, wanahitaji niwe na mashine ya EFD. Inakuwaje? Mtaji wangu wenyewe hauzidi milioni 1, mashine kwa habari za huko zilizopo, bei za mashine 800,000. Kwa wakati mwingine narudi kwa wenzangu wa TRA, bwana, kulikoni? Wananchi wenzangu wanalalamika. Kwa hiyo baada ya kutafakari hilo, nikaongea na uongozi wa TRA, nikawaomba tuendeshe semina maalum kabla ya operation zozote, tuwape elimu wananchi wetu waelewe hizi mashine namna gani, zinapatikanaje, zinatumikaje, bei yake kiasi gani, na ni nani ambaye anatakiwa kuwa na mashine. Lakini pia kuna mfumo wa kukadiriwa kulipa kodi. Mtu anakuja anaambiwa, bwana, kwa mwaka utalipa 100,000. Tunalipa kodi kwa kota baada ya miezi mitatu mitatu, tutakuwa tunalipa 25,000 25,000 kila baada ya miezi mitatu. Vipi huo utaratibu haupo tena mpaka sote tu tuna mashine? Nikaongea pia na mkurugenzi wa manispaa, bana, hiyo operation ya kamata kamata sitisha kidogo, tukutane, mwape elimu wananchi. Tukishawapa elimu wananchi wameelewa, jambo jema, tuendelee na kazi. Lakini lingine, kwa hiyo tukakubaliana tukutane, wafanye uwasilishaji wa sheria inasemaje na taratibu tujue. Lakini baada ya uwasilishaji wao, wananchi waulize maswali. Pale penye maswali tuulize tupate ufafanuzi. Lakini kama kuna eneo ambalo ni la kisheria, kwa sababu ndugu zetu kazi yao kusimamia sheria, na sisi wengine wawakilishi wenu, diwani, mbunge, si ndio watunga sheria. Kwa hiyo kama kuna maeneo ambayo sheria imetaka hivyo, yumkini analeta usumbufu kwa wananchi, tumshauri Mheshimiwa Rais pamoja na chama na mamlaka zinazohusika yafanyike marekebisho kwenye baadhi ya vipengele vya sheria ili wananchi wetu wafanye biashara kwa utulivu, kwa amani, walipe kodi, serikali ifanye maendeleo kwa wananchi, lakini pia na biashara ziweze kuendelea. Kwa sababu ni ukweli usiofichika kwamba bila kodi hakuna shule, bila kodi hakuna elimu bure, bila kodi hakuna maji, bila kodi hakuna umeme, bila kodi hakuna barabara. Kwa hiyo haya yote tunategemeana. Kwa hiyo swala la ulipaji wa kodi muhimu, lakini kwa utaratibu gani na kwa hali gani na kwa namna gani ni mambo ya kujadiliana na kuona sheria na sera zinasema nini. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio lengo la mkutano wetu wa leo. Mimi niwakaribisheni. Mimi sio mzungumzaji mkuu, wapo watu wa mada, tutaanza na watu wa TRA wataongea. Tukimaliza juu ya kipengele cha TRA, tukimalizana na TRA watakuja watu wa manispaa watafanya presentation yao, mtauliza maswali. Alafu baada ya hapo na mimi kwa sababu nipo nitakuwa na noti maeneo yenye changamoto ya wapi nishauriane na mbunge tukayafanyie kazi. Baada ya kusema hivyo, ndugu zangu, na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwasikilize kwa makini, na nitatumia sasa fursa hii moja kwa moja kumkaribisha mkuu wa msafara.
Pale mkoa wa kodi Tegeta, mkoa wenu mpya, na nyie wananchi ndio ambao mmefanya pakawa mkoa. Sababu kama miezi 8 iliyopita tulikuwa ni kituo tu cha kodi tukiwa chini ya mkoa wa kodi wa Kinondoni ambao ni mkoa mkongwe. Sasa leo tutazungumza habari ya kodi kwa ujumla wake, kwamba kwa nini kodi, nani anayetakiwa kulipa kodi, tunaikusanyaje kodi na viwango vya kodi vikoje. Tutajikita kwenye maeneo hayo. Sasa nikianza, tutazungumza habari kodi ni nini. Malipo ya lazima ni malipo ya lazima ambayo wananchi wanalipa kwa serikali kuiwezesha serikali, kama ambavyo diwani alisema, kuweza kuhudumia huduma mbalimbali yakiwemo majeshi, Salama, usalama wa raia na mali zao, magereza, miundombinu mbalimbali, shule, hospitali, vyote hivyo vinategemea kodi inayolipwa na sisi wananchi. Na kodi hailipwi tu na wafanyabiashara. Kodi inalipwa na kila anayepata kipato halali. Kipato
halali.
Ukiuza bangi tutakukamata, tutataifisha bangi yako, lakini pale kutakuwa hakuna kodi. Kwa sababu kuuza bangi sio sio halali.
halali,
Ni kinyume na sheria. Kwa hiyo basi, ukiuza mchicha, ukiuza nyanya, ukiuza muhogo, ukiuza chochote kile unachokiuza, ni scraper, ni kitu gani, sheria inakutaka ulipe kodi. Kwa hiyo kuna wengine, na mmoja amesema hapa, kuna wale wa nyanya labda hawatozi ama hawafuati. Hii ni kwa sababu wengi wanaofanya biashara ya nyanya hawajarasimisha biashara zao. Biashara zile hawajaziweka zikawa rasmi. Lakini ukishafanya biashara yako rasmi, umeenda kwa manispaa, umepata leseni, unatambulika huko sehemu gani, na ukawa umefikia sasa kiwango. Sababu sio kila senti unayoiuza italipiwa kodi. Kodi utalipa pale unapokuwa umefikia kiwango cha kulipa Kodi.
kodi.
Na kodi kwa wafanyabiashara wadogo ambao mauzo yao yako chini ya milioni 100, kodi inakadiriwa kulingana na mauzo. Inaangaliwa umeuza kiasi gani, ndio pale kodi inawekwa kulingana. Andika, unaweza kaandika kwa ajili ya kumbukumbu. Kwa mauzo yanayoanzia sifuri, labda tumeanza biashara leo, mpaka milioni 4 kwa mwaka, huyu mtu halipi kodi. Mauzo sio mtaji. Tuelewane vizuri. Mauzo sio mtaji. Hatuzungumzii mtaji hapa. Tunazungumzia mauzo. Kwa hiyo sifuri mpaka milioni 4 huyu mtu hatakiwi kulipa, lakini unatakiwa ujisajili upate tini, kwa sababu kesho na kesho kutwa si utakuwa kesho na kesho kutwa si utaona fursa utaziona fursa kwa sababu tayari upo kwenye biashara. Utaenda benki utakopa ongeze mtaji wako, sio? Kwa hiyo unatakiwa usajiliwe, lakini hautalipa kodi. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo sifuri mpaka milioni 4 hakuna kodi. Sio mtaji. Naomba nisisitize, sio mtaji. Mauzo, sales. Kwa wale ambao wanaongea lugha ya Malkia wa Uingereza, sales zako sio capital, sales. Sawa? Fungu la pili, mauzo kati ya milioni 4 mpaka milioni 7 kwa mwaka, huyu mtu kama hatunzi kumbukumbu, makadirio yake ni shilingi 100,000 kwa mwaka, ambayo kama diwani alipotangulia kusema utaigawanya mara nne. Utaigawanya mara nne, utapewa assessment yako yenye debit number na kiasi na tarehe ambayo unatakiwa kulipa. Sasa hiyo 25,000 ambayo umeipata katika zile kota nne, sio lazima uilipe yote kwa wakati mmoja. Unaweza ukawa unajichanga changa kila wiki, lakini unapolipa lazima ulipe kwenye ile debit number, ili unapofika mwisho ile debit number iwe imefanyaje? Imefungwa. Ukilipa bila kurifaa kwenye debit number, utajikuta wakati mwingine bado unapigiwa simu kwamba unadaiwa wakati wewe umeshalipa. Kwa sababu gani? Umelipa pesa ambazo zina hang, haijajulikana kwamba zinaenda kulipia kitu. Kumkadiria mfanyabiashara ndani ya miaka 5.
Tukirejea kwenye kauli ya Rais, anahimiza TRA isiwe inakaa muda mrefu bila kwenda kufanya ukaguzi. Na hii ulisema ni inawalenga watu gani? Inawalenga wale ambao wanaandaa vitabu. Unaandaa vitabu vyako, vinapitishwa na mkaguzi aliyepitishwa na NBAA na TRA, alafu unaziwasilisha na unawasilisha kwa njia ya mtandao. Siku ukifikiwa kukaguliwa, unakaguliwa. Kwa hiyo Rais anahimiza TRA tusikae muda mrefu, kwa sababu tunapokuja pakiwa muda mrefu umepita, ina maana mzigo ule wa kodi unakuwa mkubwa. Kwa hiyo wakati huo unakuta labda huna tena uwezo ule. Kwa hiyo Rais anatuhimiza twende haraka haraka. Sawa ndugu yangu?
Sana na TRA maofisa wetu, lakini kama alivyosema wao wanatekeleza sheria kama ilivyoandikwa. Sheria inasema nini, watu kutumia sheria. Sasa wenye kubadilisha sheria kwa ngazi ya manispaa maana yake ni mimi kama diwani, lakini sheria zinazohusu sana TRA zinatungwa na bunge, maana yake ni swala la diwani na kumpa mbunge kulifikisha kunako husika. Kwa hiyo TRA wao wanatimiza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Lakini tunapokuja huku chini, sisi kama wawakilishi wa wananchi, tunapowasikiliza wananchi, maana yake tuna maeneo mengi ya kushauri serikali ili kufanya mabadiliko na maboresho ya sheria. Kwa hiyo katika presentation ya leo, ndugu zangu wa TRA, mimi niwashukuru. Yako kadhaa ambayo na mimi nimeyaona, nadhani nitayasummarize kidogo ili wananchi wenzangu tuone kama yanapaswa niyabebe kuyafikisha kule ngazi ya juu, ili tunapokimbizana na mapitio ya budget tuwe tunalakumpa mbunge, maana yuko Dodoma na nimemaliza kikao na najua siku 3 zijazo waziri wa fedha atawasilisha kwenye bunge budget, na baada ya hapo tutakwenda kwenye utungaji wa sheria, the Finance Act, na sheria ambayo itawezesha bajeti hiyo kutumika. Kwa hiyo kila mwaka lazima bunge litunge sheria. Kwa hiyo kama kunaweza kuwa kuna mabadiliko na sheria hizo ambazo zinatungwa na bunge kwa ajili ya kuiwezesha bajeti kufanya kazi huwa zinaambatana na mabadiliko ya sheria mbalimbali hasa za kodi. Kuna moja ambayo nimeiona hapa, wanasema, kama nitakuwa nimekosea maafisa mtaniambia, mauzo zaidi ya mauzo yatakayofikia milioni 11 kwa mwaka, maana yake ni milioni 11 na kuendelea. Ukishafikisha mauzo yako kwa mwaka, sio mtaji, mauzo kwa mwaka yakifika milioni 11 lazima una mashine ya EFD. Na ninaona hapo ndipo ugomvi mkubwa na simu nyingi zinazopigiwa na wananchi, kwa sababu kuna wananchi wananiambia sisi tuko tayari kukadiriwa kama nimelipa baada ya kunikadiria, kwa sababu kuna clause ya pili mnasema ikiwa mauzo yako ni milioni 11 kwa mwaka na kuendelea, hata kama umekadiriwa, akija mtu wa EFD bwana Enos anakukamata. Umekadiriwa kwamba bana utakuwa unalipa 400,000 kwa mwaka, kila kota unalipa 100,000 100,000 na unalipa vizuri, lakini anapokuja kuangalia mauzo yako yanazidi milioni 11 kwa mwaka, hata kama umelipa yale makadirio, yeye kwenye kitengo chake anakukamata. Ndio hapo ndipo ugomvi unapotokea. Wananchi wengi wananiambia, diwani, kama nimekadiriwa na nikalipa, kwa nini nilazimishwe kuwa na EFD? Kwa hiyo wengi wanakadiriwa tulipe, lakini kuwa na EFD inayouza 590,000 hatuna hiyo hela. Au uongo wananchi wenzangu? Si ndio? Kwa hiyo hilo nimeliona. Na unaposema mauzo turnover ya milioni 11 kwa mwaka, maana yake ni wastani wa 30,000 kwa siku. Maana yake kama kwa siku unauza 30,000, ndio maana nilikuwa nasisitiza si swala la mtaji, mauzo. Unaweza kuwa na mtaji wa milioni 1 lakini mauzo yako kwa siku unazidi 30,000, unataka kuwa na mashine ya EFD. Na mashine hiyo mwanzoni kwa serikali ilikuwa inatoa, lakini baadaye serikali haiwezi kumpa kila mtu mashine. Unakwenda kujinunulia wewe mwenyewe kwa mawakala ambao serikali imewapitisha waliosajiliwa na TRA. Na ikiharibika wale wanakusaidia kupata service ya ile mashine. Kwa hiyo kuna engo ambayo nimeiona hapo ambayo inahitaji mjadala mpana ya kwamba je, kweli mimi mauzo yangu yanazidi milioni 11 kwa mwaka na nimekadiriwa nimelipa, lazima niwe na mashine ya EFD? Maana mwingine anasema kama natakiwa kuwa na mashine, maana ya kukadiriwa ni nini? Haina haja ya kwenda kukadiriwa. Ni Nimekadiriwa, nimelipa, afu nalazimishwa niwe na mashine. Kuna hoja kama hizo. Lakini anasema ukitaka kulipa kwa kutumia faida, ambayo yule bwana alikuwa anasisitiza. Yaani bwana, kwa sababu kuna wataalamu wa kuandaa hizo hesabu. Hata kama anavyosema lazima uwe na mtaalamu auditor ambaye amesajiliwa na anatambulika, akuandalie mahesabu, the financial statements za biashara yako. Aonyeshe mauzo, aonyeshe matumizi, na wao wanajua. Ndipo pale utalipa kutokana na faida. Ambazo tunaita corporate tax. Si ndio? Hata business, hata individual, hata personal. Is a personal income tax. Kwa hiyo lazima uwe na mtu wa kuandalia mahesabu. Kumpata huyo auditor kumlipa na yeye sio shughuli ndogo. Kwa hiyo wapo wengine wanalipa kutokana na faida wakadirii, kwa sababu wana wataalamu wanaandaa mahesabu. Mimi ni washukuru TRA. Labda kwa hiki ambacho nimekisema wananchi wenzangu, kabla sijaruhusu watu wa manispaa na wenyewe wana la kwao. Nadhani katika presentation yao na hiki ambacho nimejaribu kusummarize mfumo wa sheria ulipo mpaka sasa hivi. Ni lipi tunadhani kusema diwani, tunadhani mweleze mbunge akalipiganie hili ili tufanye biashara zetu kwa amani. Nipate watu angalau watatu. Nitoke na hilo azimio watu watatu. Alafu nitacompare na ya maeneo mengine. Kwamba tunadhani katika hili sheria hii, sababu wataalamu kule ni sheria na sera zilizopo. Kama hapo watoto wanakaa chini mtanikaba, mtanipiga tu hata mawe kwa kura mlizonipatia. Kwa hiyo unatakiwa una strike balance katikati ya pande zote mbili ili maisha yaweze kwenda. Lakini ninachokiona kingine kama alivyosema, nadhani kuna haja katika hii sera ambayo tumpelekee mbunge tumuombe. Turnover ya milioni 11 iko chini sana. Kulazimisha kuwa na mashine. 30,000 kwa siku nadhani biashara ya kawaida sana. Hivi hata uza matunda, nyanya, si milioni 30 tunafikisha kwa siku. Wale wenye vigenge pale. 30,000 zinafikisha kwa siku. Mauzo, achana faida, mauzo. Inapita. Ndio maana nasema labda cha kuomba ile mauzo gapi turnover ya milioni 11 ili mtu awe na FD. Labda tupambane ipandisha angalau hata milioni 25. Ndio? Kama watakubali huko juu. Kwa angalau kufika milioni 25 ni wastani wa mauzo kwa siku 70,000. Ambao wafanyabiashara wetu wa kawaida wengi hawezi kufika huko. Kwa sababu wengi wanaonipigia simu wanaolalamika ni wauza matunda, wenye genge kidogo. Sasa turnover 30,000 wanafikisha kwa siku. Wanatakiwa kuwa na FD. Rudi sasa kwenye bei ya FD 590,000. Ukitaka ile ya bei nafuu lazima uwe na mifumo. Haiwezi kuoperate kwa namna ya kawaida. Si ndio mtaalamu wenu? Kwa hiyo na nyinyi mnakuwa na changamoto kutokana na teknolojia tulizonazo. Mnasemaje wana Salasala? Lipi twende nalo? Waongeze tano, yaani waongeze mauzo gapi kwenda milioni 25? Ili vijana anakata kitambulisho cha 20,000, maduka kale yako yakafungwa TRA mapato yakashuka. Kwa hiyo kila kitu kina faida zake na hasara zake. Unatengeneza uwanja ambao ni sawa kwa pande zote mbili, serikali isipate mapato. Kwa sababu walikuwa wanapewa vitambulisho na vijana wengi wakaanza kupachinga, kumbe wanapewa bidhaa zile na wafanyabiashara wakubwa. Kariakoo kwa kweli mapato ya serikali yalishuka sana. Kwa hiyo serikali inalifanyia tathmini hilo, na majibu niliyopewa sio kwamba Mheshimiwa Rais ameondoa, lakini bali inafanyia tathmini, tuje na mfumo halisi wa maana ya nani ni machinga, nani ni mfanyabiashara mdogo anayestahili kupewa. Kwa hiyo lazima tuwe na mfumo sahihi ili pia yule mfanyabiashara mkubwa alipe kodi inayotakiwa na yule kweli ambaye ni machinga mfanyabiashara mdogo ajulikane ni nani. Na ndio maana tunakuja na mfumo wa kuwaondoa mabarabarani, tujenge masoko maalum, tuwapange, tuwajue, tujue kweli huyu machinga anafanya pale kazi, tunampa kitambulisho, atalipa kwa utaratibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafanyia kazi. Lakini wenzetu wa TRA wamesema mtu mwenye mauzo ya chini ya shilingi milioni 4 alipe kodi milioni 4. Kwa hiyo kama wewe mauzo yako kwa mwaka ile turnover mauzo ngapi? Ni milioni 4 kushuka chini, hutakiwi kulipa kodi. Na nadhani wao wengi wanaofikia hapa kwa vitambulisho kwa 20,000. Kwa sasa ni swala la kujieleza wanapokuja, mauzo yako kwa mwaka yakoje? Biashara yako ikoje? Chini ya milioni 4 kwa mwaka. Unaposema milioni 4 kwa mwaka maana yake kwa siku ni shilingi ngapi? Chukua milioni 4 gawanya kwa siku 365 na robo. Ni shilingi 10,000.
Kwa kama mauzo yako kwa siku ni shilingi 10,000, hutakiwi kulipa kodi. Nani ambaye anauza hapa kwa siku shilingi 10,000? Achana faida, mauzo gapi? Kama yupo namna hiyo hatakiwi kulipa kodi. Wewe una nyanya zako pale, mauzo yako kwa siku chini ya shilingi 10,000. Chini ya shilingi 10,000 ni mafungo mangapi ya nyanya? Mafungo mangapi? 20. Labda yule anayeuza karanga, karanga shilingi ngapi? Shilingi 20 au shilingi 50? Shilingi 100. Ndio anaweza asifike 10,000. Kwa hiyo unaweza kuona ni watu wachache sana ambao hata TRA kumfuata anaweza akaogopa. Yaani mtu mwenye mauzo ya shilingi 10,000 kwa siku TRA kumfuata ataogopa. Nyinyi wenyewe mnaona walivyoweza kufuata mtu namna hiyo. Wanawafuata watu ambao wanajua hawa wana uwezo wa kupatia fedha. Lakini mimi nimelichukua hilo la kisera la tano, mauzo ghafi ya milioni 11 na mashine ya EFD. Tumependekeza angalau iende mpaka milioni 30. Kwa hao wengine wakadiriwe walipe kodi tu, wasisumbuliwe kuna mashine ya EFD. Otherwise kama serikali inahitaji hivyo, lakini haiwezi kutoa ruzuku kila mahali. Sasa mama anatoa zaidi ya bilioni 100 kila mwezi kwa ajili ya kusubsidize mafuta ili bei ya mafuta ishuke. Bilioni 100 kila mwezi. Mimi nikisikia hiyo wakati natamani kujenga zahanati, kujenga vituo vya afya inaniuma kweli kweli. Sababu ile angetuletea, tungejenga vituo vya afya, tungejenga zahanati, barabara mbovu ndani ya kata ya Wazo nyingi tungekarabati. Lakini hakuna namna, lazima zidumbukizwe kwenye mafuta ili bei ya mafuta ishuke chini. Sasa ukimwambia pia mama atoe subsidize kwenye EFD mashine ili ziuzwe kwa 20,000, itakola nchi, itakola. Atashindwa kuendesha nchi, tutaanza kukopa mishahara ya wafanyakazi. Kwa hiyo yako mambo mengi sana ya kuyangalia. Nadhani kwenye hilo mimi nimelichukua. Niwashukuru sana ndugu zangu wa TRA kwa kutupa elimu. Lakini wakati tukisubiri mabadiliko ya sheria, niwaombe tuitii sheria